Limepambwa na taarifa nyingi sana, lakini kubwa hapa ikimuhusu Elie Mpanzu, anasema Boyei Malamu. Ehe, ikiwa ni utambulisho huu wa Elie Mpanzu ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini swali ambalo linaulizwa hapa, Kibu Mpanzu pata waka, Kibu Mpanzu pata waka. Kuna takwimu hapa za Kibu D Kibu Denga. Msimu wake 2021-22 alivyofanikiwa kufunga mabao yake 8, msimu wake 2022-23 alivyofunga mabao yake 2, msimu uliopita akifunga bao 1, na msimu huu ikiwa bado hajaanza kufungua akaunti yake ya mabao mpaka hivi sasa.
Hapo inafika magoli mangapi ulivyohesabu?
Tukihesabu 8 2 1, mabao 11 ya Kibu D Kibu Denga Kibu Dennis ndani ya misimu mitatu.
Misimu mitatu.
Magoli 11.
11.
Achana na magoli, tazama nini anakuofa Kibu Dennis akiwa ndani ya uwanja. Of course mchezaji
Hayo magoli mbona mnasema tuachane nayo?
maana wile unaweza kuanza kuibua hapa mjadala wa magoli eh?
Kwa nini mnasema tuachane nayo?
Sawa. Tuachane nayo. Hebu tutazame mchango wa Kibu Dennis ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Mchango wake si goli 11 hizo?
Tukishuhudia pia kwenye mechi za hivi karibuni Mwalimu David Falu amempa nafasi ya kuanza Kibu Dennis na tunamwona namna ambavyo Kibu anapambana ndani ya uwanja, umeelewa eh?
No.
Kibu ukimtazama kila kona yupo eh? Kibu tazama mikimbo yake, nyuma yupo, katikati yupo, mbele yupo. Yani Kibu ana shughuli nyingi sana za ndani ya uwanja, ukiachana na magoli ambayo watu wengi wanatamani Kibu angeofa ndani ya Simba.
Ambayo hawezi kuyaofa.
Mpaka sasa bado hajafungua akaunti ya mabao. Nikikupa jibu la haraka haraka, amefunga mabao 11.
Na misimu mitatu kafunga goli 11. Yeah.
Hapo unaanza kupata picha namna gani ambavyo Wilson ujio wa Elie Mpanzu pengine utakuja kuwa na changamoto kubwa sana kwa upande wa Kibu Dennis.
That's it. Yeah. So Kibu tu, of course Simba wanataka kuimprove. Wanataka kuimprove timu yao.
Okay.
Na wataimprove kwa kadiri ambavyo watapata nafasi. Jukumu kubwa ni kujaribu kumpa Mwalimu Fadlu kila ambacho anakitaka, si ndio? Kwa sababu coaches wanataka pia resources.
Okay.
Yaani kila kocha bora anapaswa pia kuwa afforded na wachezaji bora. Unaelewa? Kwa hiyo Fadlu pia hayuko tofauti.
Okay.
Ya, bado anajenga timu yake. As it is, anasema bado hajafika hata asilimia 50 ya kile ambacho anataka kukiona kama ni timu yake.
Okay.
Kwa hiyo kwa kadri inavyopatikana nafasi ataongeza wachezaji. Kwa hiyo nafasi ya Mpanzu imepatikana na naona watu wameanza kutengeneza vikosi tofauti tofauti. Unaona Mpanzu, Kibu, Ateba, si ndio?
Okay.
Lakini mashabiki wa Simba wanapaswa kufahamu kwamba they have to wait. Wanapaswa kusubiri. Nafikiri anaweza kuwahi kucheza kwenye Champions League
Kabla ya ligi.
kabla ya ligi. So tutategemea tuna level ya fitness yake iko vizuri kiasi gani.
Okay.
Yes, kwa sababu nakumbuka ile window ya Champions League kwa ajili ya hatua ya makundi kwa timu kuweza kurekebisha vikosi, nafikiri so muda mrefu CAF wataifungua. Ehe, na kwa upande wa ligi ili Mpanzu aweze kucheza manake inabidi asubiri mpaka Disemba 15 wakati dirisha litakapokuwa limefunguliwa, si ndio?
Yeah. Takapofunguliwa. Yes.
Kwa hiyo mpaka wakati huo, sasa hivi vikosi ambavyo wanavipanga kwanza wavitunze, si ndio? Lakini of course mategemeo ni makubwa as always.
Yeah.
Mchezaji anayesajiliwa Simba, Yanga, mategemeo yanakuwa ni makubwa sana siku zote. Ya, kuna vitu vingi vinavyozungumzwa. Kwa hiyo ngoja tuone kama Elie Mpanzu kila ambacho alikuwa anafanya huko ambako anatoka, mategemeo ambayo mashabiki wa Simba wako nayo kwake atakuja kuyaishi au itakuwa namna gani, lakini matumaini kwamba atakuja kudeliver na kuwasogeza Simba kule ambako wanaona wanastahili kuwepo.
Na sajili kama hizi kubwa, Wilson Oruma, ambazo huwa zinazungumzwa kwa mtazamo mkubwa sana, mwisho wa siku zinakuwa na matarajio makubwa sana kwa upande wa mashabiki hawa na wanachama wa timu husika. What if Elie Mpanzu ambaye kila mmoja anasubiria kuona mambo mazito yakipelekwa pale Msimbazi yakaenda kufeli, kwa kiasi gani pengine itakuwa ni disappointment kwa upande wa kikosi hicho?
Of course utakuwa disappointed, lakini sio mwisho wa maisha. Ya, kwa sababu mchezaji kusajiliwa na kufeli sio mara ya kwanza, si ndio? Lakini kwa watu ambao tunaiombea Simba mazuri, tunamwombea aende akafaulu, si ndio? Kwa watu ambao tunaiombea Simba Sports mazuri, tunaomba Elie Mpanzu aende akapeleke kile ambacho Simba Sports walikiona kwake.
Ikiwemo na wewe pia mzee wa Jambia,
Ndio maana nimesema sisi
ambao mnaiombea mazuri Simba,
ambao tunaitakia mema Simba Sports, si ndio? Tunaomba Elie Mpanzu aende akalete kile ambacho viongozi wa Simba wamekiona kwamba ana uwezo wa kukileta Simba na Simba ikapiga hatua zaidi. Yeah.
Sawa, wakati Ateba Camara wampa jeuri Fadlu, taarifa nyingine hii ikiwa imeandikwa hapa na wekundu wa Msimbazi Simba wanaelekea pia kwenye mchezo wa ligi ambao utapigwa Oktoba 4, kwa maana ya siku ya Ijumaa Oktoba 4 pale kwenye dimba la KMC, na kubwa zaidi ni namna ambavyo mwalimu Fadlu anaridhishwa na uwezo wa wachezaji wake. Hapa amemzungumzia Lionel Christian Ateba kwa miongoni mwa sajili ambazo yeye binafsi amezifanya as a coach na anaona zinamlipa ndani ya kikosi hicho, lakini amemzungumzia pia mlinda mlango nyanda wa mpira, nyanda wa boli Musa Camara ambaye naonekana usajili pin pin ambaye usajili pia umelipa kwa kiasi kile ambacho yeye mwalimu alikuwa anakitarajia.
Pin pin.
As a coach Wilson, tukitazama namna ambavyo sajili hizi zilivyofanywa zinakuja zinaingia katika timu zina kliki pia kwa haraka, kama mwalimu unakuwa unakuwa proud kwa kiasi gani? Yaani unapoona umefanya mwenyewe usajili alafu usajili pia umekulipa kwa asilimia kubwa. Lakini tunaweza pia tukasema ni umelipa moja kwa moja, na hasa kwa upande wa Lionel Ateba.
Kulipa maana yake ni mwisho wa msimu.
Lakini mwanzo pia si unaweza ukaassume Wilson.
Usajili kulipa ni mwisho wa msimu.
Azipo sajili zinalipa ndani ya mechi 3, mechi 4, 5.
Mechi tatu. Hiyo timu kwa hiyo kuna timu ambayo ina malengo ya mechi tatu.
No, malengo of course ni ya msimu. Lakini kuanza kupata ile picha ya kwamba hiki nilichokisajili hiki kuna kitu ambacho nakiona aidha katika mechi 10, 15 na hata mwishoni mwa msimu.
Sasa una
Na unaweza ukaona hilo pia hata kwenye mechi moja au mbili ambazo huyo mchezaji anacheza. Kwani Simba si tumeona hapa Dese Stephen Mukwala. Sio anasugua benchi.
Yeah. Of course hatuwezi kusema usajili umelipa. Kulipa ni mwisho wa msimu, lakini tuseme usajili umeanza kutuahidi kama utalipa.
Sawa.
Labda tuseme hivi.
Okay.
Yaani tunafanya usajili alafu kwa haraka tu usajili unaanza kukuahidi kwamba unaweza ukakulipa ama umefanya usajili mzuri. Si ndio? Nilizungumza hapa wakati mwalimu anamsajili Ateba.
Ndio.
Nikasema Ateba ndo anaweza kuamua Fadlu, si ndio? Tunakaa naye kwa muda gani, si ndio? Kwa sababu it's like viongozi wa Simba kulikuwa na huo mbishano kwamba abaki Fred Michael au mwalimu alete striker mwingine. Mwalimu akamwambia bana, mimi nina striker wangu mwingine.
Ndio.
Viongozi wakasema why striker mwingine wakati tunaye Fred Michael miezi 6, anaonekana kama ameanza kudeliver, anaonekana kama ameanza kuzoea ligi.
Tayari yuko Fred pale Kublani funga funga. Kuzuia ligi.
Why tumuondoe? Mwalimu akasema hapana, kwa style yangu ya uchezaji, kwa vile ambavyo mimi nataka kucheza, huyu ndo aina ya striker ambaye namhitaji.
Anamhitaji.
Viongozi wakasema okay, turuhusu tumpe mwalimu kile ambacho anakitaka, ili mwisho wa siku tukimfukuza tumfukuze yeye mwenyewe akiwa ametabasamu kwamba bwana, hawa watu niliwaomba mahitaji yangu wamenipa, Ndio?
Ndio.
Si kama wewe wakati unakarangiza jikoni pale, umeomba nazi umeletewa, umeomba sui giligiliani umeletewa, umeomba sui pilipili manga umeletewa. Yani kila kitu.
Nimeletewa pilipili lisilowasha lile pilipili hoho lile hapo.
Pilipili hoho kubwa ile umeletewa liko pale, si ndio? Alafu sisi tunakaa pale kwenye meza kukusubiri. Mpishi yumo hayumo? Sasa na wakati huo sisi tunakula tunakuangalia kwa jicho la pembeni. Si umeelewa?